Kwaje, tuko bado hapa ndani ya Times Lounge, vitu kama hivyo Bamburi, na ni kwa ajili ya Celebrity Thursday na mastani wengi sana. Huyu hapa ni DJ Ivory Mapembe mwenyewe ameona kwamba isiwe kesi, wacha nije ni support bana uzinduzi kwa mara nyingine tena, tuipatie nguvu hii show na tuone kwamba tunasogeza game hapa. Inakuwaje ndugu yangu, uko fresh?
Shwari. Nashukuru bana.
Bana, naona tofauti kubwa sana tokea kipindi tumepiga story na wewe kwenye channel. Sijui ndio umeamua kwamba
Amna, mambo ya kawaida bro.
ndo kawaida zoezi kwa sana, sio?
Mambo ya kawaida. Si mara ya kwanza na sote ni kitu ambayo ni maamuzi tu, ni goals ndio zimebadilika, but I've always been there. Nimekuwa pale nikifanya mazoezi kwa muda mrefu, so hata si issue yani. Si issue.
Unajua inabidi sometimes bana ma celebrities kama nyinyi mweke mambo sawa. Kuna mashabiki ambao wanahisi kwamba labda mshikaji anapitia kitu fulani, lakini uki clear the wave kwamba bana nimekuwa nafanya kitu fulani na fulani, wataelewa.
Hebu fafanua zaidi. Fafanua zaidi.
Kwamba kuna wale labda anasema kwamba labda mshikaji ana stress fulani amepunguza, lakini kuna wale wengine wanasema mshikaji anapiga gym sana, sijui ndo anatafuta nini hivi. Uweke wazi kama ni kitu fulani kwa ajili ya mashabiki, you never know.
Haya, mimi on a personal level ni goals tu. Yeah, na unajua goals ni goals, ni maamuzi ya mtu.
Kweli.
Na kwa sababu kitu kama hii watu hawajazoea nidhamu, tunasema nidhamu kama hii watu hawajazoea. So mtu akikuona labda umebadilika kiwango fulani, ana relate na stress ama ana relate na shida fulani.
Exactly.
Unajua magonjwa, oh demu wake amemwacha, oh ana hela, unajua? Lakini oh mwanangu ni goals. At the end of the day, ikifika upande wa masuala ya afya yako ni maamuzi yako mwenyewe, unaelewa?
Goals. Ni kweli.
Yeah, that is just it. Hakuna mambo mengi. Yeah.
Alright, tena Gavanga, tuje hapa. Bana, uhusiano wako na waandaaji wa Celebrity Thursday uko vipi na ni kwa nini right now uko hapa?
Mimi niko hapa kwa sababu I'm part of the crew. Na sijakuja ati kusupport. Actually the idea imefanya kuwa amplified na ikakuwa actualized na iko sasa, unajua, but tumekuwa tumezungumzia kwa muda mrefu sana kwa sababu for a very long time industry imetulia sana. Alafu nimerealize personally mimi nilikuja kurealize kuwa wasanii wa nyumbani kwa sana hasira imepanda kupita kiasi, stress ni mingi sana, hawana mahali ambapo wanaweza kusema ni platform ya kuwa catapult to the next level, yani wajulikane, waonekane na kazi yani itembee venye nafaa, unajua. So basically the whole idea was to make sure that Celebrity Thursday comes back, makes a great comeback. Yes, after 5 years.
Na itakuwaje, labda ni vitu gani ambavyo umeviput in place kuona kwamba bana itakuwa kubwa zaidi, kwa sababu story ambayo inaipata ni kwamba kipindi cha nyuma mastaa wakubwa ambao tunaona sasa hivi akina Bahati, Otile Brown walipitia hapa, lakini right now ni kwamba wana majina makubwa sana na kiasi cha kwamba sio rahisi vile kuona kwamba wao wanaweza kuja kuomba tena platform kama hii ambayo inarudi kwa msimu mwingine tena.
Yes. Yes.
Mikakati ni gani kuona kwamba yes bana hichi kitu kinakuwa kikubwa sana?
Basically tuko na mikakati kadhaa. Sitataja hapa, lakini one of the ideas ya ku make sure kuwa Celebrity Thursday ni kubwa na itatoa wasanii wakuu wakubwa zaidi ni ku make sure kuwa content iko huko nje.
Sure.
Sawa? Not just launching music na msanii aende. We will always be showcasing, we will always have an after video of what happened on the previous events. Ama hata sasa hivi tunavyoongea, Machampali pale yuko ana make sure kwamba watu mtandaoni wanapata real time pictures. So basically we are on track ku make sure kwa watu wanajua kitu ambacho tunafanya ni kitu serious.
Alright. Sure.
Kama vile tulikuwa, lakini sasa hii ni zaidi.
Sure, nakubali.
Yes.
Safi, haina gavanga. Bana, siku za hivi karibuni bana wasanii wa pwani ama industry ya mziki pwani imekuwa inatakiwa sana. Moja kati ya kitu kime happen juzi ni Sabato kuiattack sana industry ya Mombasani na kuzungumza vitu vitatu kwamba wasanii wana kiburi, wasanii wanapiga mgokaa, branding ya kwao wanaishusha kutokana na stories zao ambazo wanazifanya ovyo ovyo sana. Bana, kitu kingine alichokitaja cha tatu bwana, ngono, wanapenda ngono sana.
Ngono, unapenda ngono sana.
Nataka ujustify kwa sababu wewe bana uko na tajriba kubwa, maana experience kwenye mziki umetutangulia before. Bana sio? Hebu tuweke wazi, lakini comment yako ni gani kuhusiana na kauli ya Sabato?
Sabato, ukimsikiza Sabato vizuri, mimi nitasema hivi, nasikiza watu sana. Ukimsikiza na hasira utamuelewa, but Katika ile point ya kuwa critical na chenye anachosema, you will learn a lot. Ndio watu kama hawa ndo wanafaa, ile hasira ambayo wanatupatia ndo inafaa kutujenga, kwa sababu siku zote zile kupapaswa mgongo haijawahi kujenga mtu. Pole baba, iza iza sije ikawa issue mwanangu. Ona ile kubembelezwa kidogo na kuambiwa maneno matamu haijaijenga mtu vizuri, lakini chunguza hater wako ambao unafikia ni hater na kujenga zaidi ya hata yule shabiki, kwa sababu you'll do so much to prove them wrong.
Twende nalo, twende nalo.
In the process utajifanya nini?
Yeah.
Utajirekebisha.
Kweli.
Yes, so msikizeni, lakini msikize at a very critical level. Isikuwa ati ni story tu ule yasema, lakini vitu ambavyo amesema, kuna hii mambo ya mihadarati kidogo sidhani sana. Kiburi sidhani. Kiburi nita replace na kasumba, ama tutasema kwa kizungu stereotypes.
Yeah.
Sawa? Is it stereotypes? Kasumba. Tuko na kasumba fulani sisi.
Kasumba fulani, yani kwamba ni perception fulani hivi.
Tuko na yeah, tuko na basically, eh?
Yeah.
Basically kizungu kidogo kilipanda meli, eh? Ile kitu iko ni wasanii wetu bado wako na ile "I'll make it", lakini hawana game plan, wata make it vipi? Bado tunangoja wadhamini. Hakuna mdhamini atakuja awekeze mahali ambapo hayuko sure nayo. Lazima uonyeshe kuwa una promise, yani you need to be a promising artist, a promising person in terms of whatever you're trying to do. So ukikuwa tu pale ukiwa ile story ya sijui, oh, mimi kuna siku nitakuja nitatusua, mimi nitakuwa na management, management itanipa gari, mimi nitakuwa superstar. Mwanangu, hata Diamond pale yuko, ndio kina Sallam SK wakuja wa invest kwake na yule Babu Tale ama watu gani na gani na gani. Lazima waliona potential.
Ni kweli.
Potential ni gani? Bidii. Potential ni gani? Heshima na nidhamu ya kazi. Basically that's it. So hiyo ndo tunakosa, hiyo ndo tunakosa. Wasanii hawatembei, wasanii hawajisukumi. Msanii ni mitandao na kungoja kuona amepata likes ngapi, ajigauge na zile likes ambazo yuko nazo, aone kuwa amefika, alafu baadaye list ikitoka kule nje, wasanii wengine wana perform katika shows, inakuwa mbona hajaonekana. Lakini wewe ulitoka kwenda ukatafuta kazi, umejituma kiasi gani tofauti na vile yule mtu ambaye yuko pale katika zile shows pale nje amejituma, unajua? So basically we normally sit down and wait for a plate of food to come to the table tukule, lakini process ya kuleta kile chakula kwa meza ndo hatupendi kuifanya, ni ngumu, ama tunafikiria sijui ni nini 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 nini. We don't want to work, basically that's it. Na sisemi ati ni wasanii peke yake, basically majority of the industry. So tukitoka katika hiyo kiwingu ya kungoja na tupigane, inakuwa noma. Wewe umekuwa Nairobi bro, watu hawalali brother, watu hawalali kabisa, unajua.
Kweli.
So ikiwa shida, basically toka tu nje ujichallenge, you'll see a very big difference. Utaona difference kubwa sana, yeah.
Sure. Safi, imeleka wazi kabisa hiyo. Kuna bana, kuna muda ulikuja ukaniambia kwamba ulikuwa unaanzisha jina la show. Tumekuja kwenye kazi zako sasa za DJ. Ukasema kwamba kuna muda ma DJ wanaiba sana majina ya show zako. Right now kuna jina fulani ni gumu vibaya.
Ni gumu, eh? Awaibe hiyo sitakupa mimi, sitakwambia mimi sita Intric Intric Intriq.
Hebu niambie. Hebu taje. Baba. Hivyo sasa. Nini kinaendelea ilikuwa?
Wacha waibe. Unajua, mimi nitasema hiyo ndo shida nyingine pia. Mwangoja kuona mkopizie mpaka lini mwana? Unajua, twajaribu kujijenga, mwingine anakuregesha nyuma. Sasa unapata twaregeshana nyuma kila siku because ile product hatajaanza kuwa, jamaa ashakuchukulia, ashataka kuifanya kama yake. Na wako wengi, sitawataja, wako wengi.
Taje mmoja.
Wewe wa kwanza, sawa, wewe wa kwanza. Mimi sitawataja, sitaki issues kwa sababu wewe umerealize kuwa for a serious while sijakuwa mtandaoni nikiongea na miaka kama 3.5 sijataka kuongea ama nini. It's too tiring back and forth, kugombezana na watu, kuambiana, mtu ako na perspective yake ama ako na aspect yake ya vitu ambazo anavijua. Wewe unakuja unamshawishi hivi ama unamkosoa hivi, yeye Kuleta alafu mnakosana. Mambo kama wewe sitaki. Wewe pigana na maisha yako. Sukuma venye utasukuma, cha muhimu mwisho wa siku umetengeneza kitu cha muhimu umejijenga. Unajua, so sijataka kuona issue, but at the end of the day mimi watu wamekopizia sana. Nimekuwa na mix inaitwa Random Madness, jamaa wameramba jina, wakatengeneza mix zao mpaka wana volume kunishinda, manake wanakimbiza sana. Mwingine akachukua nini mpaka saa ngapi? Unajua? So at the end of the day I don't think it's really important, eh? Wakuiba waibe, hii nyingine wakiiba pia tutajua hawa sasa hata si kuiba peke yake au wachawi.
Bana DJ Ivory, mimi nimeshukuru sana kupiga story na wewe. Na yes, ndio hivyo kujituma bana. Parting shot ya kwako labda kwa mashabiki zako, lakini pia kwa wale ambao wanacheki for the first time kushuhudia Celebrity Thursday. Parting shot.
Parting shot. Wewe ishi maisha manze. Wewe ishi maisha yako. Wacha watu wengine waishi maisha yao. Bas.
Sure, DJ Ivory hapo tayari ameshazungumza. Muendelee kuiba. Ibeni mpaka hiyo intrigue, au sio?
Ibeni kabisa yani.
Haina noma. Oya, baadaye.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.